Yanayojitokeza. Masanja, hali hii ambayo imeripotiwa ya upepo mkali imeshuhudiwa lini hasa na kwa sasa kukoje?
Naam, kwa takriban wiki moja sasa hali ya hewa imekuwa mbaya, kwa maana kwamba kwanza kumekuwa na upepo mkali lakini ambao unaambatana na vumbi na ambalo linakuwa na kasi, na hivyo shughuli za anga kwa ujumla wake zimeripotiwa kuathirika, na tumekuwa na taarifa ambazo zimethibitishwa kwamba ndege kutoka mashirika mbalimbali ya kimataifa zilishindwa kutua kwenye uwanja wa ndege kwa siku mbili zilizopita na kulazimika kutua ama Dar es Salaam au uwanja wa Jomo Kenyatta ambao uko Nairobi jijini nchini Kenya. Na vivyo hivyo hali kadhalika kule uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kuliripotiwa tena ndege zilishindwa kutua kwa sababu ya hali ya hewa na baadhi ya ndege zikalazimika kutua kwa dharura kwenye uwanja wa ndege wa KIA. Lakini watu wa hali ya hewa wameahidi kuzungumza nasi baadaye kutupa taarifa rasmi juu ya nini ambacho hasa kinasababisha upepo mkali ambao unasadikika kwamba unavuma kutoka pwani ya mashariki ya bahari ya Hindi na kuambaambaa katika maeneo haya ambayo maeneo mengi ni ya wazi kuelekea katika mlima wa Kilimanjaro, mlima ambao ni mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Raymond.
Enos, wakati mamlaka pengine zikitarajiwa kutoa taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea, bila shaka leo hali ni ya utulivu, lakini wadau wa usafiri wa anga ambao umekuwa unakutana nao wanasema nini kuhusiana na hilo?
Wadau wengi wanaonekana wana taarifa rasmi kwamba mabadiliko ya hali ya hewa kwa vyovyote vile huwa hayana mbadala. Inapotokea hivyo, basi kutua kwa ndege katika maeneo mengine kwa dharura linakuwa ni jambo ambalo halina mbadala wake, na hivyo wanaridhika na hali hiyo, isipokuwa wanaomba tu mamlaka ziendelee kuchukua tahadhari na hatua za dharura kuhakikisha kwamba inapotokea hali kama hiyo, basi kusiwe na madhara kwa binadamu.
Asante sana Enos Masanja kwa hayo ambayo yanaendelea kutokea huko mkoani Kilimanjaro, na pengine tuendelee kusubiria taarifa rasmi za mamlaka kuhusiana na hali hiyo ya hewa.